Bwana asifiwe. Kumbuka naitwa Mchungaji Moses Msomi Baritaza Bamba. Namshukuru Mungu alinipa maono ya kuanzisha kanisa mahali hapa, na hapa ndipo mahali tunapomtumikia Mungu. Namshukuru Mungu sana askofu wangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wa kanisa hili, na kwani kwa maombi yao na ushauri mpaka sasa tunaendelea vizuri. Mpenzi mtazamaji unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, Instagram na Facebook, napenda siku ya leo nishirikiane na wewe neno la Mungu, ujumbe huu kuhusiana na kwa nini hakuna leo mtu ambaye anaweza akajitokeza akatoa majibu kuhusiana na kesi za mahusiano, uchumba na ndoa. Baada ya kusoma na kutafakari sana na maombi, nimepata kuelewa kitu ambacho nimependa nishirikiane na wewe, kwa sababu ukikutana na mwanamume kachoka, ujue nyuma yake kuna mwanamke. Ukikutana na mwanamke kachoka, ujue nyuma ya kuchoka kwake kuna mwanamume. Na ndio unasikia msemo unaosemwa na kwa lugha ya Kiingereza kwamba every successful of a man behind there is a strong woman. Lakini pia ukigeuza inakuwa vile vile kwamba every successfully unsuccessfully of a man behind there is a weak woman. Kwa hiyo hii ni misemo inasemwa, lakini haimaanishi ndio unatoka kwenye tatizo. Sasa watu wengi wanaenda kuombewa makanisani, wanapeleka kesi zao za ndoa, kesi zao za uchumba na mahusiano, lakini ukiwafuatilia utagundua hawajaambiwa exactly ni solution ni nini. Wanabarikiwa tu na kuambiwa Mungu akubariki, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea na ndoa yako, lakini ukienda kwenye uhalisi unakuta hakuna majibu kwenye hii ndoa au kwenye haya mahusiano. Na kumbe kuna kitu ambacho tunapaswa kufahamu, kwa sababu ukisoma katika Mithali sura ya kwanza, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini ukisoma katika Biblia ya kitabu cha Mithali unakuta kuna andiko linasema nyumba imara, nyumba bora. Ilikuwa inazungumza kwa habari ya ndoa, hujengwa kwa ufahamu, maarifa na hekima. Biblia ya Kiingereza inasema kwa habari ya understanding, wisdom, na neno ambalo linatumiwa kama ufahamu. Na ukijaribu kuangalia uchambuzi wa hili somo la uchumba, mahusiano, uchumba na ndoa, ni kitu ambacho kimechanganya dunia leo. Na hakuna vita ngumu kwenye dunia hii kama vita ya mapenzi. Mapenzi yanawaliza viongozi wa dini, mapenzi yanawaliza wanasiasa, mapenzi yanawaliza wanamichezo mashuhuri duniani, mapenzi yanawaliza wanamuziki nguli duniani, mapenzi yanawaliza masikini, mapenzi yamewachanganya hata wenye uwezo. Unaweza ukadhani kwamba kwa sababu wewe una uwezo ndio sababu ya kufanikiwa kwenye mapenzi, kumbe unakuja kugundua tofauti namna na. Kwa hiyo Mungu kupitia kinywa changu na mimi nikiwa kabisa nimetakasika na niko tayari niweze kukushirikisha pia huu ufahamu ili na wewe utafakari, kwa sababu lengo na mpango wa Mungu ni ili tuweze kufanikiwa kwenye hii dunia na tuweze kumwabudu kwa furaha. Kwa hiyo sababu nyingine ya kwenda kanisani kusali au kwenda kwenye nyumba ya ibada na kufanya ibada kwa Mungu wako ni ili upate nguvu ya kukusaidia kuishi vizuri. Kwa maana nyingine sasa mimi na simplify kwamba ibada inatakiwa iwe na matokeo ya kukupa nguvu. Imani inatakiwa iwe na matokeo ya kukupa msaada wa jinsi utakavyo survive Kwenye maisha ya dunia, na vinginevyo basi tusingekuwa na sababu ya kusali. Kwa maana hiyo nataka nishirikiane na wewe kuhusiana na hili, kwa sababu mimi binafsi kwenye eneo la mahusiano nimepita katika changamoto ambazo ilifikia mahali nikawa najiuliza, hivi kuna nini hasa? Tatizo ni mimi au tatizo ni upande mwingine? Tatizo ni mila na desturi zangu au tatizo ni ujinga wangu? Tatizo ni mazingira yangu au tatizo? Kwa hiyo nikaanza kuangalia kuwa lawama kwa watu wengine na kujilaumu sio solution. Sasa ukijaribu kuangalia leo, kuna quotes nyingi, kuna misemo mingi inayohusiana na kama ushauri kwenye mahusiano. Na lakini nadhani uhakikishie, hakuna profesa au dokta, hakuna mwanafalsafa, hakuna ambaye anaweza akakuambia exactly kwamba solution ya mapenzi uwe hivi, majibu ya kufanikiwa kwenye ndoa, mahusiano au uchumba wako uwe hivi. Huwezi kukuta hiyo, isipokuwa utakuta ni misemo au ushauri unaozunguka na kukuacha wewe ndio uamue. Kwa hiyo unakuta sasa ni mambo ambayo yanarudi kwako mwenyewe muhusika. Sasa leo nataka nizungumze kuhusiana na jinsi mimi nilivyofahamu hasa kuhusiana na kanisa. Kwa sababu unaweza ukadhani kwamba wachungaji makanisani ndoa zao zina amani, au waumini wa makanisani mahusiano na uchumba zao zina amani. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kuna purukushani ambazo huwezi kuamini hata kuna imani hapo. Na mimi ninachojaribu kuangalia, mapenzi hayaangalii unasali au hausali, kwa sababu shetani yupo kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuvunja. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kuvuruga. Sasa kwa neema ya Kristo Mungu ananipa ufahamu huu nishirikiane na wewe. Naomba usome na mimi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Naomba usome na mimi mstari ule wa 5. Japo wewe unaweza ukasoma hiyo sura yote ya 7. Hii sura yote ya 7, mtumishi wa Mungu Paul anazungumza kwa habari ya mahusiano, uchumba na ndoa. Lakini mimi leo nataka nijikite kwenye mtazamo wa Mungu kwenye eneo la mahusiano, uchumba na ndoa. Na kwamba je, Mungu anahusika kwenye mahusiano, uchumba na ndoa yako? Na kama ni kweli anahusika, anahusikaje? Na je, Mungu anahusika kivipi katika mahusiano, uchumba na ndoa yako, hasa katika ili Agano Jipya? Kwa sababu nimekuja kuangalia na nikatambua kuna utofauti ya kuhusika kwa Mungu katika mahusiano, uchumba na ndoa kipindi cha Agano la Kale na kipindi cha Agano Jipya. Sababu
Kumbuka katika Agano la Kale Mungu alisisitiza sana wanadamu wazaane waongezeke. Agano la Kale lilikuwa lina mpango wa Mungu kuzaana kimwili. Na ndio maana ukichunguza vizuri manabii na watumishi wa Mungu wa Agano la Kale walikuwa wanaoa wanawake wengi. Na Mungu alikuwa anaonekana kama hana shida na hilo. Na Mungu katika Agano Jipya anasisitiza zaidi watu wazaane kiroho. Kwa hiyo kuna transformation hapo imefanyika kwamba Agano la Kale lilikuwa kimwili, Agano la Jipya limekuwa kiroho. Sasa nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, tafakari hiki ninachosema.
Kwa sababu utakuja kugundua tunamuita Mungu kuingilia kesi ambazo haziko kwenye kusudi lake. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa inakuwa kuwaje? Ndio nataka sasa utafakari uelewe kwamba andiko hili ninalotaka nisome lina maana. Kwa nini lisemwe hivyo? Na aliyesema hakuna mtumishi leo anaweza akamdauti mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Ndiye mtume aliyeandika vitabu vingi kuliko mtume yeyote kwenye Biblia. Ndiye mtume aliyefanya kazi hasa nje ya Israeli, kwa maana ya kwa watu wa mataifa. Anasema katika kitabu cha Wakorinto sura ya 7 mstari wa 5, anasema msiwe na unyimifu au msinyimane ninyi kwa ninyi, kwa sababu mmepatana kwa muda kwa ajili ya kupata faraja katika kusali, na mkawe na kiasi kwenye hiyo faraga yenu, ili shetani asije akawashinda. Sasa nikana tafakari, tunahangaika sana kwenye mahusiano, uchumba na ndoa, na bado tunamhusisha Mungu, lakini kumbe kuna nyakati mbili tofauti hapo. Dealing ya Mungu kwenye mahusiano Agano la Kale ni tofauti na dealing katika Agano Jipya. Kwa nini? Kama unabisha, nionyeshe kwenye Biblia ya Agano Jipya ni wapi wamezungumzia mahusiano kama Agano la Kale. Ukichunguza kwenye eneo la mahusiano ya unyumba Agano Jipya, hakuna kipaumbele hicho isipokuwa mahusiano ya kiroho. Yesu siku moja akaulizwa kwa habari ya mahusiano haya ya unyumba, akawaambia, mbona ninyi hamuelewi? Mbinguni hakuna kuoana. Mbinguni watu wote watakuwa kama malaika, manake ni roho. Sasa hapo ndio utajiuliza kwamba kuna imani nyingine inafundisha watu kwamba huko mbinguni kuna zawadi ya wanawake. Ndio hapo sasa na wewe unatakiwa utumie akili yako. Yesu anakataa. Yesu anasema mbinguni hakutakuwa kuoa wala kuolewa, kwa sababu watu wote watakuwa kama malaika. Sasa ukijaribu kuangalia, siku moja mitume wa Yesu wenyewe wakamwambia Yesu, kama mambo haya yako hivi, mbona ni ngumu sana, ni afadhali sasa kutooa. Yesu akawaambia, kila mtu ana karama yake na linalowezekana kwa Mungu ndio lifanyike, kwa sababu yale yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yote yanafanya yanawezekana. Sasa ukijaribu kuangalia Yesu mwenyewe hakuwa na mpango na mambo ya kuoana. Ndio maana unaona Yesu hakuoa, kwa sababu Yesu alikuwa ana mpango wa kuonyesha mpango wa Mungu kwenye Agano Jipya, sio dealing ya mahusiano ya kimwili kwa maana ya kuzaana kimwili. Sasa lazima uelewe kwamba katika Agano Jipya imesisitizwa sana usafi wa imani, usafi wa nafsi, usafi wa tabia, usafi wa mambo kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na ndio maana ukijaribu kuangalia Agano Jipya limebeba dhana kubwa ya kiasi, subira, uvumilivu na upendo. Sasa leo nataka tuchambue kidogo hapa kwamba kumbe yawezekana tunamshirikisha Mungu mahusiano yetu, uchumba na ndoa. Kumbe yeye alitaka aone sisi tunadili zaidi kumshirikisha mahusiano yetu ya kiimani, ya kiroho kati yetu na yeye, sio kati yetu na wapendwa wetu. Kwa sababu ukijaribu kusoma vizuri Agano Jipya linaonyesha kwamba Yesu ni bwana harusi na mtu aliyeamini ni bibi harusi. Kwa hiyo Yesu ndiye Bwana na kanisa ndiyo bibi harusi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia tafasiri ya Agano Jipya inaondoa lengo kwenye mwili, inabeba lengo kwenye roho. Kwa sababu hiyo ukisoma katika hiki kitabu inaonyesha kwamba kwa kuwa mmeoana, kwa kuwa mmepatana kwenye mahusiano ya unyumba kwa muda tu, ili mpate faraja katika kusali, katika kufunga, katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo basic ya mahusiano Agano Jipya ni ili tupate faraja ya kusali, ya kuabudu Mungu. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kesi nyingi za mahusiano uchumba na ndoa Agano la Jipya hazina majibu kama Agano la Kale. Narudi kukwambia, ukisoma vizuri Biblia Agano la Kale utagundua wanawake wengi waliokuwa matasa walipewa uwezo wa kuzaa. Sara, Hana, Raheli ni mmojawapo ya wamama ambao waliomba utasa ukaondoka na wakazaa. Lakini nionyeshe Agano Jipya ni wapi wameonyesha kuna mwanamke alikuwa na kesi ya kutozaa na akazaa. Utakuja uelewe kwamba utasa au kutozaa katika Agano Jipya ni tafasiri ya kiimani, ya kiroho. Kwa maana ya wewe unatakiwa ufunguliwe kiroho, kiimani, ili uweze kuzaa matunda ya kiroho, kuhakikisha wengine nao nafsi zao zinakombolewa kutoka kwenye hukumu ya kwenda motoni kwenda kwenye hukumu ya uzima wa milele. Sasa na ndio Paulo anasema haya mambo ya mahusiano ya uchumba na ndoa yamewekwa kwa kiasi ili mpate faraja ya kusali. Kwa hiyo wewe kama unataka kuchumbiwa, unataka kuchumbia, unataka kuoa, unataka kuolewa, muendee Mungu kwa kiasi, kwani Mungu amefanya transformation kutoka kwenye mwili kwenda kwenye roho. Na ndio maana wewe sasa unaonekana ndiye nani? Ndiye mchumba wa Yesu, ndiye mke wa Yesu, kwa maana ya wewe kiroho, uwe kimwili ni mwanamume, kiroho wewe ni bibi harusi, ni mke wa Yesu. Kwamba Yesu kisha kuposa kwa damu yake. Kwa hiyo unaona Agano Jipya linatengeneza sura ya kuonyesha mahusiano hayana kipaumbele kwa jinsi ya mwili, isipokuwa Mungu ameweka kipaumbele mahusiano kwa jinsi ya roho. Nakupa mfano kwa sababu kuna watu mmebarikiwa kubisha. Kuna watu mnaweza mkawa mnabishana hadi na Bible. Lakini nataka tu utafakari kwamba kwa nini mpaka leo ndoa yako inakuliza? Unafunga, unaomba, unaombewa. Kwa nini mpaka leo ndoa yako haina majibu? Mme wako ndani kawa ndo kama hivyo unavyojua. Unachumbiwa, unadanganywa, uolewi. Na unaombewa uolewe, lakini huu mwaka unasonga na unaanza kuona unazeeka. Kwani ina maana Mungu hasikii? Kwani ina maana Mungu hakusikii? Angalia kusudi la Mungu katika Agano Jipya. Mahusiano ya kimwili kwa maana ya unyumba yamewekwa kwenye kiasi kwa lengo la faraja ya kusali. Kwa hiyo basi labda nikushauri wewe ambaye unataka kuolewa au unatamani kuoa, nikushauri tu, kama unataka Mungu angalau akuijilie kwenye mahusiano, uchumba na ndoa yako, omba hivi: Mungu, mimi nataka nionyeshe mfano katika mahusiano, uchumba na ndoa kwa kuwa na subira kiasi, ili nilinde imani na wokovu ambao Yesu alitupa kwa njia ya kufa msalabani. Na lakini si vinginevyo, kwa sababu Mungu akiona lengo la wewe kutaka kuolewa, lengo la wewe kutaka kuoa haliko kwenye msingi wa Agano Jipya, manake hutoona majibu. Kwa sababu Mungu hahitaji wewe uoe au uolewe ili uzae watoto. Watu duniani wameshajaa. Unataka kuijaza dunia ipi hiyo? Kwa sababu ukisema oh, Bwana amesema nendeni mkazaane muijaze dunia, dunia ishajaa watu.
Wewe mwenyewe ukiangalia, ukitafakari taarifa za habari na ukiangalia nchi zingine watu wanajenga kwa kwenda juu. Hamna eneo sasa kwa upana. Na ukijaribu kuangalia hadi zimekuja sera za uzazi wa mpango. Ndiyo kuna watu wengine wanakanusha, lakini tafakari hivi vitu ugundue Mungu kwa nini, kama Mungu ni kweli anahusika na mahusiano ya watu wa Agano Jipya, mbona hata wachungaji wanalia kwenye ndoa? Mbona hata watumishi wa Mungu wanahaha kwenye mahusiano? Ina maana Mungu hawasikii? Ina maana hawana upako? Ni kwamba Mungu amekwishafanya utofauti katika Agano la Kale na Jipya. Unaweza ukasema ina maana mchungaji sasa unakataa tusidili na Agano la Kale. Sijasema hivyo. Ila nataka uelewe kwa nini hili liitwe Agano la Kale, kwa nini liitwe Agano Jipya. Lazima utafakari tu kwamba kwa nini hili liitwe Agano la Kale, kwa nini hili liitwe Agano Jipya. Sasa ni lazima uelewe kwamba kumbe haya maagano ni mawili, yote ni ya Mungu, lakini kwa watu wawili tofauti. Agano la Kale lilihusu Waisraeli, Agano Jipya limehusu watu wote kupitia Yesu Kristo, kwa imani yetu sisi wa Kristo. Sasa maana yake ni kwamba Mungu ukijaribu kuangalia hata mitume wake wengi hawakuoa, na wengi waliokuwa wanawake zao walishindwa kuendelea nao, kwa sababu sasa injili iliwapeleka kwenda huko na hawakuweza kurudi, na wengine waliuawa. Kwa ukichunguza Agano Jipya liko kwenye kiasi. Kwa hiyo wewe kama unatamani kuolewa, unatamani kuoa, labda uwe na neema, lakini si kweli kwamba eti unaweza ukapata majibu direct kwenye eneo la mahusiano yako, kwa sababu tayari Mungu alikwishahama kimwili, yuko kiroho. Na ndio maana unaona ya kuchanganya mahusiano. Ndio maana una wapenzi wengi, kwa sababu wewe mwenyewe umechanganyikiwa, uelewi. Leo unakuta dada na wachumba kibao, kaka na wachumba kibao. Sasa nani ni nani? Wewe mwenyewe yamekuchanganya mahusiano. Na hata kama unaenda kuombewa, kichwani mwako kuko na wachumba kibao. Sasa Mungu anaangalia nani huyo? Umeona? Kwa hiyo unaona Mungu anahusika kwenye maisha yetu, lakini kuna sheria zake, kanuni na taratibu ameweka katika Agano Jipya. Na ukijaribu kuangalia Agano Jipya sana, Mungu amekuachia wewe ndio uamue mwenyewe uolewe na nani, uoe nani. Ukichunguza Agano Jipya, Mungu hajaweka kipaumbele sana cha mahusiano ya mwili. Na ndio maana ukiangalia hata katika amri 10 ameziweka Yesu kwenye kuwa amri kuu mbili mpya: upendo wa mtu na mtu, upendo wa mtu na Mungu. Anasema mpende Mungu wako kwa moyo wote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo unaona kwamba ameziunganisha hizi amri katika zile amri 10, uchambuzi wote kwamba ukimpenda jirani yako hutamuibia, hutamfanyia ubaya. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utamwabudu, utamtumikia. Maana yake Yesu aliona haya yote majumuisho ya amri 10 katika Agano la Kale yamewekwa kuwa amri kuu mbili: upendo wa mtu na mtu, upendo wa Mungu na mtu. Sasa lazima uelewe kwamba pengine kwa watu wanaokuja kwenye kanisa siku za leo hawana muda mzuri wa kufundishwa misingi ya imani zao, wakamjue Mungu wao na jinsi anavyohusika na maisha yao kwenye matatizo yao. Pengine hii inaweza ikawa ni sababu pia kwamba wewe una jina la kuwa Mkristo, una jina la kuwa hai, lakini kumbe umekufa. Hauelewi kwa uzito wake Mungu anahusikaje kwenye maisha yako. Pengine ndio maana unakuta leo matatizo ni mengi sana kwenye mambo ya imani na kwenye kanisa kuliko zamani. Kwa sababu watu leo wengi wanakuja kwenye ibada kwa malengo yao binafsi, lakini yale malengo yao Mungu hayumo kwenye mipango ile. Na ndio maana nataka nishirikiane na wewe mpenzi mtazamaji, ujaribu kuangalia kwamba kumbe itakuwa ni kweli kwamba mahusiano ya Agano la Kale Mungu anaitika kama umeweka kipaumbele imani kiasi, lakini sio tamaa ya mwili. Manake ameilimit kwamba mwili usikusababishie imani yako iharibike, kwa sababu cha thamani ni imani iponye roho yako. Kwa ndio maana unaona anasema kwa habari ya mahusiano, uchumba na ndoa, lengo ni faraja ya kusali.
Kwa kama unaolewa, olewa na mtu ambaye hatokuzuia ibada. Kama unaoa, oa mtu ambaye atakufariji kwenye ibada, na ndio lengo la Mungu. Sasa kama wewe unaoa kwa sababu umeona mwanamke anafiga, sijui umbo namba 8, kama wewe unaoa kwa sababu umevutiwa na rangi, kama wewe unaoa kwa sababu unasema huyu ni mtoto mzuri, sasa lengo lako hilo chunga, kwa sababu kama halina kiasi ni ngumu Mungu kuingilia hayo mahusiano. Kwa sababu Mungu anataka uolewe, uoe kwenye lengo na mpango wake, ili hata kama sasa mtapata neema ya kuzaa watoto wawe kwenye mwelekeo ule ule, kwenye chain ile ile ya kiasi na ibada. Sababu sasa kunakuwa na matatizo mengi leo kwenye ndoa kwa sababu watu hawana nia ya Mungu, hawana lengo la Mungu. Na kwa sababu mimi nikitaka nikufundishe kwamba unajua ili mume wako akupende, akija mbusu au mpokee au mwambie samahani au mwambie pole darling, umuite majina ya kimahaba. Watu unaweza ukamuita majina yote mazuri lakini bado akamsaliti. Unaweza ukajitahidi, unafundishwa, oh, sijui mwanamke unatakiwa sijui ujishughulishe, mwanamke unatakiwa, unaweza ukajishughulisha kila unavyoweza kwa huyo mmeo lakini bado akakusaliti. Sasa mimi siwezi kukufundisha hayo kwamba oh, unajua mwanamke wa siku hizi yuko hivi, mwanaume wa siku hizi yuko hivi. Mimi siwezi kukufundisha hayo mambo ya kimwili. Mimi nilichojaribu kuangalia ni source ya haya matatizo na kwa nini solution yake hakuna. Na nilichotaka uelewe ni kwamba Mungu katika Agano Jipya anaangalia sana kipaumbele chake cha kwamba wewe unapotaka kuoa au kuolewa ni kwa lengo la kufanya ibada, anasa kwenye hii dunia, sijui utoke out na mpenzi wako, sijui muende wapi mkajionyeshe, mtembee mmeshikana, mkutane mnabusiana hadharani, mambo ya kizungu yale, mapenzi yale ya kwenye Insta, mapenzi yale ya kwenye tamthilia za kizungu hizi mnazoangalia. Mungu anapoona nia na lengo la mahusiano yenu ni kwa jinsi ya kubebesha mwili sifa, Mungu alishahama kwenye kubebesha mwili sifa. Agano Jipya lipo kubebesha usalama katika roho, nafsi yako ipone. Na kwa hiyo mahusiano yasikufanye uende motoni, mapenzi yasikufanye ukosee mbingu. Kwa hiyo ndio purpose ya Mungu katika Agano Jipya. Kwa hiyo wewe unatakiwa sasa uende na msemo wanaosema Waswahili kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja. Uende na ule msemo pia wa Biblia inasema watu wawili hawatatembea pamoja wasipopatana nia zao. Maana yake sasa ukumbuke ule msemo unaosema atembeaye na mwizi na yeye huwa mwizi. Maana yake ni kwamba uangalie mwanamke au mwanamme kwenye mahusiano yako ambaye mtakubaliana kufanya ibada ya Mungu, na lengo hilo Mungu akiliona kuwa mnaungana kimwili ili muweze kufanya ibada, na mkitambua kwamba mnapita duniani, maisha yetu ni mafupi, tayari kuna mahali tunaenda kuishi milele. Mungu mahusiano na ndoa hiyo anaweza akaifanya iwe mfano, lakini sio zaidi ya hapo. Na mimi naomba nijibu swali hili kwa sababu leo hii kumekuwa na maombezi ya aina mbalimbali kwenye mahusiano, uchumba na ndoa, nashangaa hata hayarekebishiki. Unakuta mtu anateswa na mme wake, watamuombea na kadri wanavyomuombea ndio wanavyozidi kuongeza mateso, mpaka unajiuliza Mungu yuko wapi? Mimi nimejaribu kuchunguza kanisani wamama wengi ambao wameolewa na wanaume wanaowatesa, kadri tunavyowaombea na kuwafundisha na kuwashauri ndio jinsi kichapo kinaongezeka huko kwao, mpaka mtu unajiuliza hivi, maana haya ni maombi ya Mungu au tunapoteza muda? Kwa kumbe ukija kugundua ni kwamba hakuna kusudi la kimungu kwa hii ndoa, hakuna lengo la kimungu. Na Mungu kiukweli hadili na watu wasio wake. Mungu leo hajibu maombi kirahisi kwa sababu watu wengi wana nia tofauti na yake. Watu wengi leo wana nia binafsi. Mungu wanamuita tu pale kuna matatizo, lakini ukishakuwa vizuri ule bata kivyako. Sasa Mungu Haingilii kihivyo unavyodhani. Na kama Mungu angelikuwa anajibu maombi hivyo tunavyomuomba, tunavyofunga, tunavyomtafuta, tunavyoombewa, mbona kanisa lingelikuwa salama? Kungelikuwa na sura kubwa ya furaha, amani kwenye uchumba, mahusiano na ndoa. Kwa sababu leo hii ndio kanisani vijana wanazidi kudanganyana, wanakwaya ndio wanadanganyana, watu wa vikundi vya sifa ndio wanadanganyana. Leo hii kumekuwa na usanii mkubwa kwenye ibada. Kumbe tumekosea misingi ya kimungu. Mungu anataka tukitaka kuoa au kuolewa turudi kwenye kiasi, kwenye lengo la kibiblia, kwa maana hayo mapenzi hayatokuwa na furaha kwa jinsi ya mwili kama hatuna msingi wa kimungu kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwenye mahusiano Agano Jipya ni ili watu waweze kumwabudu na kumtumikia, na ndio Mungu anayafunga mapenzi ya Agano la Kale katika wingi kwa furaha ya mwili. Ndio maana unaona Solomoni alioa wanawake hadi 1000 na akaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anafanya production physically ili wawe wengi, kwa sababu wale walikuwa wanapigana vita physically. Ndio unasoma kina Daudi walikuwa wanakatana, wanaua watu physically, wanapiga wale maadui physically. Goliati akauawa. Na wengi ukisoma Agano la Kale walikuwa wanaua, na Mungu alikuwa anaonekana anafurahia kuua, yani muwaondoe hao wasio na imani ya Kiisraeli. Lakini Agano Jipya Mungu amemtuma Kristo atangaze amani kwa wote wanaomwamini Kristo. Kwa hiyo unaona utofauti. Maana yake Mungu anawaita watu wote kupitia Yesu. Na sasa hayo mahusiano yako kwenye utaratibu pia tofauti wa kuhakikisha lengo la haya mahusiano yako ni uzalishe familia ya kiimani, familia ya kiroho. Namna na physically Mungu anaweza akakupa baraka kwenye uchumba, mahusiano na ndoa yako kama umekaa kwenye kiasi na kwa lengo la kumtumikia Mungu kwa maana ya ibada. Sasa ukifanya hayo unaweza ukafanikiwa. Lakini nakuhakikishia wewe dada unayetafuta kuolewa, utazeeka kama usiporudi kwa Mungu. Kwa sababu sasa hivi waoaji hakuna, na waliopo ni pasua kichwa. Sasa hivi waolewaji ni ngumu. Unaweza ukawa unataka kuoa, unataka mwanamke wa kuoa, lakini ni pasua kichwa. Sasa kanisa linatoa msaada upi? Kanisa linatoa mchango gani? Kanisa linatakiwa lifundishe vijana ukweli wa Mungu kupitia neno lake, ili watu wasisingizie Mungu wala kulaumu Mungu amewaacha. Mpenzi mtazamaji, ninaomba kama una maoni tofauti na kama umebarikiwa na neno hili, unaweza uka comment kwenye hii simu ya TV yako, I mean TV ya simu yako, kwa sababu najua unayopitia na Mungu anaona unayopitia. Lakini litumie neno hili kama fundisho, lianze kukupa msingi wa kuyaweka vizuri mahusiano, uchumba na ndoa yako. Mungu akubariki sana. Kumbuka naitwa Pastor Moses Msomi Baltazar Bamba. Nakukaribisha sana. Unaweza ukatutembelea kanisani kwetu, tukaabudu pamoja, tukashauriana na tukaomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, tuonane nyakati nyingine. Amen.